Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ikulu ya White House yapuuza kukamatwa kwa washukiwa wa kashfa ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani, huku ikisema kuwa kukamatwa kwao hakumdhuru Rais Trump na lolote. Australia yaanza kufunga kambi ya wakimbizi katika visiwa vyake kwa lazima, huku wane wanaomba hifadhi wakijifungia ndani wakihofia usalama wao. Kikundi cha wanawake na wanaume walioathiriwa na maradhi ya saratani ya matiti nchini Kenya chaanzisha mradi wa kutengeneza matiti bandia zilizo nafuu kwa wanawake waliokatwa matiti.
Na katika michezo, hatua muhimu ligi ya klabu bingwa Ulaya, wababe wanapojiandikishia nafasi kwenye 16 bora. Miongoni mwao ni mabingwa mara tano Barcelona, ambao safari hii ni kama simba mwenye jeraha.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Dhoruba ya kisiasa kuhusu uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa Marekani imeongezeka huku Facebook ikisema kwamba Wamarekani milioni 126 huenda wameona propaganda zinazoungwa mkono na Urusi katika jukwaa lake. Wakati huo huo, ikulu ya Marekani ya White House inasisitiza kwamba Rais Donald Trump hakutiwa dosari lolote kutokana na kukamatwa hapo jana kwa waliokuwa wajumbe wa kampeni yake ya uchaguzi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ni mwaka karibu mmoja tangu ushindi unaostaajabisha wa Donald Trump, mwaka ambapo swali moja la mzozo haliishi kuulizwa: kiasi gani Urusi ilisaidia kampeni ya Donald Trump? Sasa Facebook huenda imekuja na sehemu moja ya jibu la swali hilo. Katika ushahidi uliotayarishwa kusikilizwa na mkutano muhimu wa baraza la Congress, unasema mengi yaliyoandikwa ya kupotosha na kuwagawa watu chanzo chake kilianzia Urusi, yalikuwa yakizunguka nchini kote Marekani kabla na baada ya uchaguzi. Facebook inasema maandishi 80,000 yalichapishwa kati ya mwezi Juni mwaka 2015 na Agosti mwaka jana. Maandishi hayo yalionekana moja kwa moja na Wamarekani milioni 29. Lakini kwa kupitia vibonyezo vya likes na shares, idadi halisi inaweza kufikia watu milioni 126. Tarakimu zilizosisitizwa na mshindani aliyeshindwa na Donald Trump.
Tulianzia na hakuna lililofanyika, halafu machache yalitokea, halafu huenda machache kidogo yalitokea. Sasa Wamarekani milioni 126. Idadi hiyo inakaribia wengi kama wale waliopiga kura.
Maafisa wa Urusi wanakana kuhusika na chochote kile. Hakuna mtu, anasema waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov, anayeweza kutoa mambo ya uhakika. Lakini shutuma zinatolewa kwa wingi na kwa upesi. Serikali bado inababaika kutokana na habari za jana za kustusha kuwa wajumbe watatu wa kampeni ya uchaguzi ya Donald Trump hivi sasa wanakabiliwa na mashtaka. Aliyekuwa mwenyekiti Paul Manafort ni miongoni mwa watu wawili wanaoshtakiwa kwa kusafirisha fedha zisizo za halali zilizopatikana wakati alipokuwa akimtumikia aliyekuwa rais wa Ukraine aliyekuwa akiipendelea Urusi. Lakini ni jukumu la mshauri wa sera ya kigeni George Papadopoulos linaloweza kuonekana ni baya zaidi. Amekiri kuwa alilidanganya shirika la upelelezi la FBI kuhusu mawasiliano yake na raia wa Kirusi. Rais Trump amekasirika. Na kuhusu aliyejitolea wa ngazi ya chini aitwaye George, Bwana Trump anasema ni mwongo anayethibitika.
If you would please rise, I will begin by swearing you in.
Mashtaka hayo ni sawa na risasi ya kwanza ya Robert Mueller anayeongoza upelelezi kuhusu Urusi.
Do you swear that the testimony you are about to give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Wajumbe wa chama cha Democrat wanamuonya rais asiingilie kati mambo. Chama Omari Matata, BBC.
Let the record reflect that Director Mueller.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mbunge wa Tanzania na kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa mara mbili leo akidaiwa kutoa matamshi ya uchochezi na pia kutoa takwimu za uongo. Wakili wake anasema kwamba anatuhumiwa kutoa uchochezi wakati akihutubia mkutano wa hadhara mjini Dar es Salaam. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanatuhumu serikali ya Rais John Magufuli kwa kubana uhuru wa kisiasa. Urusi imesaini makubaliano na Nigeria ya kujenga mitambo ya nyuklia katika taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Inalenga kusaidia upatikanaji wa umeme. Duru kutoka tume ya nguvu za atomiki ya Nigeria imeambia BBC kwamba mitambo miwili ya nyuklia itajengwa, mmoja kusini na mwingine katikati mwa nchi. Taarifa zinasema inaweza kugharimu karibu dola bilioni 20. Ujenzi unatarajiwa kuanza miaka miwili ijayo. Takriban watu watano wameuawa na wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa katika shambulio la bomu kwenye eneo la ubalozi mjini Kabul. Msemaji wa polisi anasema aliyejilipua inaaminika ni kijana wa miaka 13. Anasema aliingia kwanza kwenye eneo la ukaguzi, lakini aliposimamishwa kituo cha pili ambako alijilipua mwenyewe. Mlipuko ulitokea karibu na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kituo cha serikali cha Australia kuwashughulikia wakimbizi huko Papua New Guinea kinatarajiwa kufungwa leo. Kambi hiyo iliyo katika kisiwa cha Manus ni moja ya kambi mbili zinazotumiwa kuwazuia watu wanaojaribu kuomba hifadhi nchini Australia, lakini kiasi cha waomba hifadhi 600 wamejifungia ndani ya kituo hicho wakikataa kutoka kuhofia usalama wao. Suluma Kasim anatuarifu.
Waomba hifadhi hawa hawaendi popote. Wanasema serikali imewakatia umeme na maji, pia haiwahakikishii vilivyo usalama wao wakati wakihamishiwa katika vituo vingine kisiwani humu. Mkimbizi wa Iran Behruz Bushani amekuwa hapa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4.
This place is not a safe place because the local people, they don't want us here.
Mahali hapa sio salama kwa sababu wenyeji wa hapa hawataki tuweko hapa.
They are with a small population, poor economy, so they don't want us here.
Idadi sio kubwa na uchumi wao ni dhaifu, hivyo hawatutaki hapa.
Tangu mwaka 2013, mwomba hifadhi yoyote anayejaribu kufika Australia huzuiliwa akiwa baharini na kupelekwa katika kambi za kuwashughulikia wakimbizi zilizo kwenye kisiwa cha Manus katika nchi ya Papua New Guinea au katika kisiwa kidogo cha Nauru. Mwaka uliopita mahakama Papua New Guinea iliamua kwamba watu wanaozuiliwa lazima wahamishwe kwa vile wanazuiliwa kinyume cha sheria. Lakini shughuli zinazofanyika katika kituo hiki zimekuwa zikifanywa kwa siri kubwa na vyombo vya habari vimezuiliwa. Watu hawa hata wakipewa hadhi ya ukimbizi, hatimaye serikali imesema kamwe wasiruhusiwe kutia mguu nchini Australia. Ujumbe huo wa serikali uko wazi na kutangazwa katika lugha kuanzia Kisudani hadi Kifarsi.
حدود بتاعت استراليا مقفولة في.
Nchini Australia, ujumbe kwa wapigaji kura ni kwamba sera ya nchi inakabiliana na vitendo vya watu wanaofanya magendo ya kusafirisha watu na kuweka mipaka ya nchi katika hali ya usalama. Hata hivyo, kuna baadhi ya Waaustralia wanaotaka wakimbizi kuletwa hapa kwa kuhofia kwamba watu hao watakuwa hawana maendeleo ya maisha yao ya baadaye katika Papua New Guinea. Wakati makubaliano ya kuwapeleka baadhi ya wakimbizi nchini Marekani yakiendelezwa taratibu, hivyo basi hakuna uhakika kabisa juu ya majaliwa ya wale waliokuweko katika kisiwa cha Manus kwa kipindi cha miaka mingi. Suluma Kasim, BBC.
Na miongoni mwa habari ambazo tumekuwa tukiangazia tena kwa kina zaidi ni siasa za Kenya tangu uchaguzi ambao umefanyika mara mbili sasa. Basi Raila Odinga amesema nini baada ya jana Rais Kenyatta kutangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo? Habari hizi ni baada ya kama dakika mbili hivi, usiende mbali. Ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Dhoruba ya kisiasa kuhusu jinsi Urusi ilivyoingilia kati uchaguzi wa Marekani inaongezeka huku Facebook ikisema kwamba Wamarekani milioni 126 huenda wameona propaganda zinazoungwa mkono na Urusi katika jukwaa lake. Wakati huo huo, ikulu ya Marekani inasisitiza kwamba Rais Donald Trump hakutiwa dosari yoyote baada ya kukamatwa kwa wajumbe waliokuwa kwenye kampeni yake ya uchaguzi.
Kambi ya wakimbizi iliyosimamiwa na serikali ya Australia huko Papua New Guinea inatarajia kufungwa leo hii. Kambi hiyo iliyoko katika kisiwa cha Manus ni moja ya kambi mbili zinazotumiwa kuwazuia watu wanaojaribu kuomba hifadhi nchini Australia. Watu 600 wanaomba hifadhi wamejifungia ndani ya kambi hiyo wakihofia usalama wao. Odinga ametoa hisia zake kutokana na ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa hivi majuzi ambao wafuasi wa Odinga walisusia kushiriki. Alikataa matokeo hayo na kusema kwamba maandamano ya amani yataendelea.
We reject sham elections. NASA campaign for electoral justice and democracy.
Tunakataa uchaguzi bandia. NASA imekuwa ikipigania uchaguzi wa haki na demokrasia.
Ladies and gentlemen, the meaningless exercise, a charade purported to be an election,
Shughuli hii isiyokuwa na maana iliyoitwa uchaguzi sasa imekwisha.
today
Leo tunarejelea kazi ngumu lakini muhimu sana ya kufanya uchaguzi kuaminika na kuwepo kwa demokrasia nchini Kenya.
essential task of making elections count work in Kenya.
Hili ni jukumu tumejitwika katika safari hii ya kukomesha udanganyifu usio tu Kenya bali Afrika nzima.
This is in line with the task we assigned ourselves at the beginning of our journey.
Ni hotuba ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wengi kuhusiana na uchaguzi wa Kenya kwamba Raila Odinga atasema nini. Lakini kuongezea hilo pia Odinga amesema kwamba bunge la wananchi litaanzishwa ili kujadili demokrasia ya nchi hiyo, lakini hakutaja ikiwa ataenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi. Mwandishi wa BBC Ansoi anatuletea taarifa zaidi.
Imebainika sasa kwamba upinzani hauna nia ya kurudi mahakamani kupinga matokeo ambayo yalitangazwa hapo jana. Hata hivyo, hii leo wametangaza hatua ambazo watapiga katika siku zijazo ili kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa kiongozi wao Raila Odinga wamechukua mamlaka ambayo imeibwa kutoka kwao. Kwanza kabisa wanasema maandamano yataendelea na watahakikisha kwamba serikali haina amani. Alafu pili, wametaka wafuasi wao wasusie bidhaa na huduma kutoka kwa makampuni ambayo wanasema yanaegemea upande wa serikali. Alafu tatu, Bwana Odinga ametangaza kuunda bunge la mwananchi ambalo litaleta pamoja viongozi waliochaguliwa katika mrengo wake wa kisiasa pamoja na viongozi wa kidini na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Jukumu lao kubwa litakuwa kujadili na kupendekeza mabadiliko katika katiba, ikiwa pamoja na mfumo wa serikali kama ulivyo kwa sasa na pia kuangalia mienendo ya maafisa wa usalama. Bila shaka uhalali wake utajadiliwa na pia huenda ukapingwa katika siku zijazo. Hata hivyo, wanasema hatma ya hatua hizi ni kuhakikisha kwamba uchaguzi mwingine umefanyika na ambao watakubali matokeo yake kuwa ya haki na ya kuaminika.
Ansoi huyo. Naam, London imekuwa mwenyeji wa walimbwende wa aina yake wiki hii. Walimbwende hawa waliharibiwa sura na wanaume wakitumai kwamba wangeaibika na wangenyamazishwa kabisa na kulazimika kujificha. Ni manusura wa mashambulio ya kumwagiwa tindikali nchini Bangladesh, na wanafanya kinyume kabisa walivyodhaniwa na washambuliaji wao kwa kuhusika katika maonyesho ya ulimbwende. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Wanawake hawa walitarajiwa kujificha wasionekane hadharani baada ya shambulio la kumwagiwa asidi. Katika tamasha hili wana maonyesho ya ulimbwende, lakini umekuwa mchakato mrefu na wenye uchungu mno kabla ya kufikia hapa.
I put lipstick in my lip and
Nahar alikuwa na umri wa miaka 15 alipokataa posa ya kijana mmoja nchini Bangladesh. Kisha usiku mmoja alienda nyumbani kwake na kummwagia asidi.
after my attack, I thought my life is stopped.
Baada ya shambulio hilo nilidhani maisha yangu yameisha, sikutaka kurudi kusoma.
I can't go back to my study. But now I am more confident and I think I cannot change my face, but I
Lakini sasa nina ujasiri zaidi. Siwezi kurekebisha uso wangu, lakini ninaweza kubadilisha maisha yangu.
এটা তোমার জামা। This is your dress. It's beautiful.
Sonali alikuwa na wiki 2 tu aliposhambuliwa kwa asidi wakati alipokuwa akilala na wazazi wake. Hiyo ilihusisha mgogoro wa ardhi. Kumharibu sura msichana huonekana kama njia bora zaidi ya kumdhalilisha kwa kumharibia urembo. Bangladesh imepiga hatua. Serikali huko imedhibiti mauzo ya asidi ambayo imesaidia kupunguza idadi ya mashambulizi hadi takriban watu 100 kila mwaka. Lakini nchi kama India, Pakistan na Colombia, mamia ya mashambulio ya kumwagiwa asidi hutokea kila mwaka, lakini mengi hayaripotiwi.
Uingereza pia inaimarisha udhibiti wa mauzo ya asidi baada ya ongezeko la kesi. Zaidi ya kesi 400 zimeripotiwa ndani ya mwaka mmoja. Shambulio hizi zilifanywa na makundi ya wahalifu wakiwashambulia wanaume. Kupitia usaidizi wa shirika la Action Aid ya Uingereza, wanawake hawa wamesimama kidete kuonyesha dunia kuwa wao ni jasiri.
আমরা যে এত দূর আসছি।
Imekuwa safari ndefu baada ya shambulio kubwa kama hili. Hatukupoteza matumaini wala hatukujificha nyumbani. Tunataka kuwapa wanawake wengine moyo kutokana na tuliyoyapitia.
Naam, kwenye michezo hapo baadaye, mwanariadha Mo Farah amekata uhusiano na kocha wake Alberto Salazar. Ila Farah amekanusha kwamba inahusiana na uchunguzi unaendelea dhidi ya Marekani huyo kuhusu utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku katika michezo. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na nyingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia tukiwa hapa London, wakati wa kuvalia jazi yako pamoja na Peter Musembi katika michezo.
Jumu pia. Mabingwa mara tano Barcelona, Paris Saint-Germain na Manchester United ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuingia hatua ya 16 bora ligi ya klabu bingwa Ulaya usiku huu. Man U wataweza kujiandikishia nafasi katika hatua hiyo ikiwa watapata ushindi dhidi ya Benfica mechi ya kundi A, lakini wawe na matumaini kuwa Basel ya Uswizi itaweza kuepuka kufungwa na CSKA Moscow. Kikosi cha Jose Mourinho hakijapoteza mechi nyumbani msimu huu katika mechi 12 walizocheza. Barcelona watafuzu moja kwa moja hatua hiyo ya mtoano ikiwa watapata ushindi wa ugenini dhidi ya Olympiacos, lakini hilo linaweza kukosa kutokea ikiwa Sporting Lisbon wataifunga Juventus. Barca wamecheza mechi 14 bila kupoteza kwenye mashindano yote na mshambuliaji wao Lionel Messi ndiye anayeongoza kwa ufungaji ligi kuu ya Hispania mpaka sasa. Wazito wa Ufaransa Paris Saint-Germain wameshinda mechi zote tatu walizocheza na kufunga goli 12 bila kufungwa hata moja, na kwa hivyo wanatazamia kuifungilia mbali Anderlecht mjini Paris mechi ya kundi B. Na ratiba kamili usiku huu ni hii hapa kama unavyoona, Atletico Madrid wanaipokea FC Qarabag na Chelsea wako ugenini kuchuana na Roma huko Italia, huku Celtic ikiwapokea Bayern Munich, mabingwa wa Ujerumani. Afrika Kusini imepiga hatua kubwa kuelekea kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mchezo wa raga kwa mara ya pili mwaka 2023. Leo bodi inayosimamia maandalizi ya mashindano hayo ya kombe la dunia imepigwa kura ya kauli moja kupendekeza Afrika Kusini iwe mwenyeji wa mashindano hayo badala ya wagombea wengine Ufaransa na Ireland. Ni uamuzi uliozingatia tathmini ya kina ya mataifa yaliyotuma maombi, na shirikisho la mchezo wa raga duniani linatarajiwa kuidhinisha rasmi uteuzi wa Afrika Kusini Novemba 15. Afrika Kusini tayari ina viwanja 7 vinavyoweza kutumika kuandaa kombe la dunia raga na ambavyo vilitumika katika kuandaa kombe la dunia soka mwaka 2010, huku mji mkuu Johannesburg kutarajiwa kuwa mwenyeji wa fainali na Cape Town mojawapo ya robo fainali. Afrika Kusini ilikuwa mwenyeji wa kombe la dunia mchezo wa raga mwaka 95 na timu yao ikaibuka mabingwa wa kombe la dunia safari hiyo kama unavyoona hapo. Na mbingwa wa dunia na Olimpiki Mo Farah ametangaza kuachana na kocha wake Marekani Alberto Salazar, lakini mwanariadha huyo amekanusha hatua hiyo inahusiana na uchunguzi unaoendeshwa na shirika la kupambana na dawa katika michezo nchini Marekani dhidi ya bwana Salazar. Farah amehodhi mbio za mita 5,000 na 10,000 katika miaka kadhaa chini ya Alberto Salazar anayeendesha mradi wa Nike Oregon. Shirika linalopambana na utumiaji wa dawa katika michezo nchini Marekani limeanzisha uchunguzi dhidi ya bwana Salazar baada ya kukuta wanariadha kadhaa walio chini yake walitumia dawa. Mmoja alikuwa ni Galen Rupp ambaye alikuwa mshirika wa Mo Farah katika mazoezi. Salazar amekanusha tuhuma zote hizo. Namna ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo.
Asante sana Peter Musembi. Naam, tuangalie basi, Oktoba ni mwezi wa kuhamasisha juu ya saratani ya matiti na inamalizika, lakini kikundi kimoja nchini Kenya imejitolea kuwashonea matiti ya kubandika akina mama waliokatwa matiti baada ya kuathiriwa na saratani ya matiti. Wanaziita Knockers. Baadhi ya wanachama wa kikundi hiki ni wanawake wanaougua saratani ya matiti na wanaume ambao wake zao walifariki kutokana na ugonjwa huo. Wanatumia nyuzi na pamba kuwapa waathiriwa chaguo mbadala badala ya titi la silicone ambayo wengi wanasema kwamba ni zito, huteleza sana na bei ghali. Masi Juma na ripoti kutoka Nairobi.
Titi sio ndio inafanya mwanamke akuwe kamili, na naamini nitaishi hata bila titi moja, bado nitaishi kuwa mwanamke kamili.
Ann Nyambura ni mwathiriwa wa saratani ya matiti. Alipewa titi la kubandika la silicone baada ya kukatwa titi moja, lakini akagundua kuna titi la kubandika la aina nyingine linaloitwa Noka.
Hii imenisaidia sana sababu ni rahisi. Hata saa ile nafaa na any bra, hata zenye nilikuwa nimeweka ninafaa nayo. Lakini hii nilikuwa nafaa na special bra yenye naingiza ndani. Sikuwa comfortable. Na saa zingine nikisweat inateleza. Saa zingine inatokelezea mbele za watu.
Akina mama na wanaume hawa wanashona matiti hayo ya kubandika, yanavaliwa na akina mama waliokatwa matiti baada ya kuugua saratani. Wanatumia nyuzi na pamba kuzitengeneza na wanatengeneza za ukubwa tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa sidiria za wanawake. Nia yao ni kuwapa waathiriwa chaguo mbadala badala ya titi la silicone ambalo hugharimu hadi dola 500.
Ukiambiwa uko na kansa, it is very bitter kusikia uko na kansa. Tukikupatia ile noka, at least unasikia uko si ati umepona ama si vile uko sawa kabisa, lakini tumekupea machungwa na we ulikuwa na dimu.
Nimepata watu kadhaa wako na breast cancer, nimeona vile wana struggle, wanateseka sana. Tukiwatengenezea hii, wakisweta haiwezi anguka, vitu kaa hiyo, haiwezi aibika, vitu kaa hizo.
Waathiriwa wengine wanasema pia titi la kubandika la silicone lina joto, ni zito na humsumbua mtu.
Inaonekana ni kubwa kuliko hii ingine. So inabidi sasa naeka kitu ndio iinuke juu.
Masi Juma, BBC, Nairobi.
Naam, basi tuangalie mnasemaje kuhusiana na taarifa hiyo katika mtandao. Davis Innocent Irangabie wa Muriza, Burundi anasema hayo sikubaliani nayo, maana itawagharimu na watapata maambukizi mengine zaidi wanawake wanatumia matiti hayo. Mariam Salehe wa Tanga anasema wamefanya vizuri kwa sababu waathirika wa saratani wanakosa kujiamini kutokana na muonekano wa hivyo kwa wao, kwa hivyo ni vyema kuwepo na hayo matiti bandia. Mwalimu Simon Mswai wa Dar es Salaam anasema waache, kwani wao si ni wataalamu na pia sasa hivi kuna magonjwa mengi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter kutafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Na hatimaye basi binadamu anajulikana kupenda kujitia uoga, na leo ni siku ya Halloween ambapo watu huenda kutishana, lakini hebu tazama picha hizi zinatisha zaidi. Ni nchini China kumefunguliwa kituo kipya cha kutembea angani, kimejengwa umbali wa mita 1000 angani na urefu wa mita 260, lakini kinachoogofya zaidi ni kwamba kimetengenezwa kwa glasi, kisha glasi yenyewe basi inatisha pale ukikanyaga ni kama inataka kukuangusha. Tutakomea hapa.
Sipo.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho sana wakati kama wa leo. Kwaheri.
Siku mwema.